Mazungumzo kidogo. Niambie nani Radico mnyama mwenyewe.
Poa sana brother.
Mwanangu, tuko online TV, Madimpo Online TV, na watu wanataka kusikia kwamba unaongeaje. Maana kwanza umekaa kimya sana kwenye game, watu kusikii.
Kweli kabisa. Ukimya huu una kitu wanasema, ukiona mtu mzima kainama ujue kuna jambo.
Oho.
Yep. Kwa tuko jikoni kama hivi unavyoona mitambo nini.
Ya.
Yani uko Chuse Chonten Fire.
Ya.
Tuko ndani ya MP Records, MP Records yani.
Okay.
Najaribu kuweka mambo sawa.
Sasa nimekukuta au nimekufuma, maana sikuwa na ratiba na wewe. Vipi umekuja kufanyaje hapa studio?
Hapa na kazi mbalimbali.
Okay.
Nilikuwa nakuja kuweka mambo sawa kazi zangu, lakini pia nilikuwa na andaa jingles za radio.
Okay, nilisikia mimi nimekutafuta baada ya kusikia kama kuna fununu fulani kwamba Star Radico mnyama ameingizwa kwenye crew ya ni kweli Kaota.
Kaota, ya Kaota.
Unaweza kaniambia nini? Kuna ukweli juu ya hilo?
Kweli Radico ni Kaota's label.
Okay.
Naposikia Radico tayari ni Kaota label.
Okay, kwa nini umekuwa lebo?
Mimi nafikiri kwa label ni kwa ajili ya kuwa karibu na mitambo na ili kuiwasha mitambo vizuri. Kwa hiyo ni nzuri katika hali ya kujenga muziki wetu wa Katavi ufike mbali.
Okay. Kwani wewe ulishindwa kujisimamia mwenyewe kwanza?
Kujisimamia mwenyewe sijashindwa, lakini wanasema siku zote ili ufanye vitu vizuri na vikubwa lazima ushirikiane na watu.
Okay.
Kwa hiyo inakuwa kidogo ina nguvu na inafanya watu tushikamane vizuri na tushike vizuri tufike kwetu.
Okay, maneno nasikia mengi, mara Radico mnyama anataka kuamka kimziki, ameingia kwenye lebo na nini. Nikasema itawezekana, lazima nimfuate moja kwa moja. Unaongea nini kuhusiana na hilo? Nini umuhimu wa lebo, wa kuwa lebo wewe kwenye studio?
Kama nilivyosema kwamba kuwa karibu na lebo ina maana unakuwa karibu na jiko. Ni sawa sana mpishi ambaye hakai karibu na jiko. Sasa hivyo. Kwa hiyo kuwa lebo zinanisaidia na nijenga kwa sababu nakutana na watu, lakini nalelewa pia, ujue nalelewa. Muziki ni kitu kikubwa sana, uwezo wa kufanya tu mwenyewe ukaenda enda tu. Kwa hiyo kama hivi niko karibu na Chuse always, inakuwa vizuri kwa sababu lazima ifike mahali watu tuwe karibu na wapikaji, kwa sababu sisi ni waandaaji tu.
Pia watu wengi wanalalamika sana kwamba nyimbo zenu mnaimbia zinakaa ndani, hazisambai. Labda unawaambia wewe Watanzania vipi kwamba nyimbo zako wanazipata pataje?
Safi. Ngoma zangu zinapatikana kwenye YouTube channel yangu.
Okay.
YouTube unaandika Radico Mnyama, kuna ngoma kule, shows, interviews na project mbalimbali zinazofanya kazi mpaka za kibiashara, sababu mimi ni mfanyabiashara pia licha ya muziki.
Okay. Okay. Okay.
Ya, kwa hiyo ingia kwenye YouTube channel yangu unaandika Radico Mnyama unapata kule, lakini tayari nipo kwenye mazungumzo ya kushare na DJ Mwanga Blogs, na nafikiri muda si mrefu mpaka kesho kutwa I mean itakuwa kazi zangu zinapatikana huko, kwa sababu tuko kwenye maongezi ya kufanya muziki biashara.
Okay.
Si unajua?
Kuna okay, cha mwisho naambia nini Watanzania?
Nachoambia Watanzania kwamba hususan Wanakatavi wajiandae kupata mwakilishi mzuri ambaye anaweza kawakilisha kitaifa, kwa maana ya msanii mkubwa, kwa sababu sisi tuna upungufu wa Katavi kwamba hatuna msanii mkubwa ambaye anatuwakilisha kitaifa na kimataifa. Lakini wajipange, stay tuned, Radico Mnyama nimejipanga vizuri kabisa kwa burudani wana Katavi na Watanzania wote kwa ujumla.
Okay.
Yeah.
Basi nashukuru kwa time yako nini. Ngoja tuendelee. Ili kupata taarifa na habari kama hizi, bonyeza alama subscribe iliyo chini ya video yako, kisha ubonyeze alama ya kengele itakayojitokeza ili kupata matukio na habari zaidi kupitia MD Online TV. Asante.